Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, karibu tena katika kipindi chetu hiki, kipindi cha Kipaji Changu. Kipindi cha Kipaji Changu ni kipindi ambacho utaweza kuona wewe mpenzi mtazamaji vipaji vya watu mbalimbali walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na leo hii katika kipindi chetu hichi cha Kipaji Changu nipo hapa katika bustani zetu za ZBC mtaa wa Rusuli jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, na leo katika bustani zetu nzuri hizi hapa za ZBC mtaa wa Rusuli jijini Dar es Salaam nimetembelewa na mgeni. Atatuambia mgeni anaitwa nani na ana kipaji gani. Mgeni karibu.
Asante sana.
Mgeni wetu unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Batarokota, jina la kisanii, jina la nyumbani naitwa Pascal Beatus Linda. Mimi nimetokea Mwanza.
Umetokea Mwanza. Nini jina lako Batarokota? Maana yake nini Batarokota?
Maana ya Batarokota ni kwamba wataokota.
Wataokota. Wataokota nini? Kipaji ya?
Wataokota vipaji, wataokota mziki, wataokota vitu vyote vilivyo vizuri.
Batarokota, naomba utuambie una kipaji gani?
Mimi na vipaji vingi, na vipaji vya kuimba, na vipaji vya kucheza na nyoka, na vipaji vya kuandika mashairi, kutunga vitabu, vipaji viko vingi.
Tuanze na kipaji cha kuimba, si unaimba nyimbo gani?
Mimi kwa sanaa naweza nikaimba hip hop, reggae, blues naimba.
Hip hop, ushatoa nyimbo ngapi katika mziki wa hip hop?
Nishatoa albamu mwaka 1998, nimeshatoa albamu inaitwa One Day ambayo tulikuwa na kundi moja inaitwa Jita Dunia. Tulitoa jijini Nairobi katika studio za Sing Sound Studio Nairobi, na tukaweza kuirelease jijini Mwanza 1998.
Umesema mwaka 1998 ndio umetoa albamu yako. Huu mziki wako ulianza mwaka gani?
Muziki wangu nilianza miaka ya 90 nikiwa ndo namaliza shule. 91 ni wakati naingia form 1 ndio tukaanzisha kundi linaitwa The Bad Scorpion. Wakati tuko shule tulikuwa tuna perform shuleni, wakati natumia kundi The Bad Scorpion.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado uko katika ulimwengu wa mziki au umeondoka au unafanya shughuli gani?
Muziki ni kipaji, lazima niwepo, mpaka leo nipo katika muziki. Sijaondoka, nipo.
Na unaimba kama wewe au unakuwa na magrupu ambao unawashirikiana nao?
Kwa sasa naimba kama mwenyewe. Grupu ninalo linaitwa Watu wa Gola, liko Mwanza. Ni nashirikiana nao, nimeshirikiana nao nyimbo baadhi ambazo nitakuja kutoa kwenye albamu inayokuja kutoka mwezi wa 10.
Umesema umetoa nyimbo gani katika album?
Album kuna nyimbo nyingi, kuna Kiama Sasa, kuna Vichwa vya Kale, kuna Tumerudi, kuna Wewe Shetani Mimi Uniache, kuna Asante Mama, ziko nyimbo nyingi.
Labda katika hizo nyimbo ulizotoa, nyimbo gani ambayo ilivuma sana au mpaka bado sasa hivi inaendelea kuvuma, ni nyimbo ipi?
Kwenye albamu ya kwanza nyimbo iliyovuma sana ilikuwa inaitwa Upendo kwa Mama.
Naomba utupe vionjo kidogo.
Upendo kwa mama ni upendo mwingi kwa mama mpaka kiyama. Nasema nashukuru shukrani zako nyingi kwako wewe kingi wa malezi. Nasema na yangu mengi kushukuru yako mengi uliyoyatenda kwangu mimi. Kweli naamini mama una upendo juu yangu mimi, kwani uliyoyatenda ni makubwa. Toka unanilea natembea nakimbia mpaka nilipo, najua nilikotoka ni mbali. Kwa maangalizi yako malezi yako ulinichunga kama mboni ya jicho. Popote ulipo na mimi ndipo nilipo, na ulifaa ulipo malipo kwa upendo uliotenda, na popote utapokwenda mama una kishindo. Mama nakushukuru mpaka milele, wewe ndio kilele cha mambo yote. Na leo hii ni siku yangu ya kuzaliwa, sina ukiwa, niko na mama ndani ya nyumba, nafurahi siku hii, nakumbuka siku yangu ya kuzaliwa.
Asante sana Batarokota. Ni nyimbo hii ilivuma sana miaka hiyo ya 98.
Ilivuma sana miaka hiyo ya 98 mpaka ilipata tuzo miaka hiyo ya 98.
Ulirekodi labda studio gani na ulishirikisha msanii gani mkubwa wa miaka hiyo ya 98?
Miaka ya 98 katika hii albamu hatukushirikisha wasanii wakubwa, lakini niliperform majukwaa Nairobi na wasanii kutoka Marekani.
Sasa tukaipata wapi nyimbo yako hii?
Nyimbo yangu kwa sasa, kipindi kile tunatumia kaseti, hata mimi sasa hivi naitafuta hiyo nyimbo kwenye redio mbalimbali, sijafanikiwa kuipata, lakini naambiwa ipo. Kama yoyote ambaye ana nyimbo hiyo, naomba hata niletee, kwa sababu naitafuta mpaka na mimi sijaipata. Labda nitoe remix.
Na nyimbo gani ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuvuma, nyimbo gani?
Nyimbo ambayo inaweza kuvuma kwa sasa, kuna nyimbo ziko tatu. Kuna nyimbo moja nimetoa mwaka jana inaitwa Wewe Shetani Mimi Uniache, ndio inaovuma, sio kwa sana kwa sababu bado sijaanza kufanya promotion, ndio natarajia nije nifanye promo ya kutosha ili iweze kufikia masikioni mwa watu.
Hiyo ya Shetani inamuhusu nani mpaka ukaitunga hiyo nyimbo? Yaani ilisababisha kitu gani kilichotokea mpaka ukaitunga hii nyimbo ya Shetani?
Kipindi cha ujana mambo mengi yanakuwepo, shetani inabidi akuache ili uweze kujiepuka naye, ili kiama kisije kikakukuta. Sasa unamzungumzia shetani kwamba akuache asikusumbue wewe. Sasa hivi uko umeshabadilika, naenda umeshakuwa mtu mzima, unaelekea kwa Mungu. Sasa asikusumbue wewe, alikuache kabisa.
Hii ni nyimbo ya gospel au ni nyimbo ya
Asilimia kubwa ni gospel hip hop naita.
gospel? Na hichi kipaji chako ulianza mwaka gani? Sio kipaji cha muziki, yani ni kipaji mwenyewe kujigundua kwamba mimi ni mwimbaji, naweza kuimba. Na ulijigundua mwaka gani au ulianza mwenyewe mwaka gani, kama ulikuwa uko chekechea, uko shule ya msingi au ulianza anzaje yani?
Mimi kipaji hichi nimeanza zamani, nimeanza toka niko shule ya msingi mwaka 1987 hivi. Tulikuja tukachaguliwa na mwalimu anaitwa Mwalimu Matongo, wanaojua kucheza ngoma wajitokeze mbele. Nami kipaji changu kikaonekana pale kucheza ngoma, na ngoma tuliokuwa nacheza ni aina ya Senkenya inaitwa. Naona kwa Wasukuma wanaweza kujua niko shule ya msingi Igoma.
Kenya.
Nikiwa shule ya msingi Igoma. Baadaye nikaendeleza kipaji changu mwaka 1990 tarehe 2 mwezi wa 9 nilifanikiwa tena kucheza ngoma akiwepo Papa John Paul wa pili aliyetoka Vatikani, alikuwa na ziara mkoani Mwanza.
Tanzania. Alipofika Tanzania mwaka wa 90, mwaka 90.
Alipofika 90. Sasa Septemba 2 nilifanikiwa kucheza ngoma mbele ya Papa John Paul wa pili wakati wa mapokezi. Kipaji changu kikazidi kujionyesha hapo na kuendelea. Mwaka 94 wakati namaliza form 4 nilifanikiwa kuimba mbele ya mbunge, alikuwa mbunge wa Mwanza Paulo Bomani. Mwaka wa 90 alikuwa mgeni rasmi. Sasa kipaji kikazidi kupanda na kuelekea huko, nikajigundua kwamba nina vipaji viko vingi, na kipaji cha ngoma, na kipaji cha kuimba, na kipaji cha kuchora. Lakini sasa hivi kipaji cha kuchora ninachora kidogo kidogo, lakini napenda kuchora vikatuni na vipaji vingi.